It's 254.
Iṣẹ́ níbi kan time Ramadan kan.
Sasa leo tunaongelelea hili swala la David Maraga.
Ó nígbà tóun lọ ṣiṣẹ́ níbi ibẹ̀ yẹn pé wọ́n ní èèyàn mẹ́rin ló fẹ́ fún Ramadan yẹn.
Of course, nilisema kitu chochote kitakachotokea sitaacha kukiongelelea, kwa sababu utakapoacha kukiongelelea, yeye ataongea kama yeye na ataongea vile anavyotaka.
Ìgbà tí wọ́n kó àwọn mẹ́rẹ̀ẹ̀rin lọ, ẹ mọ̀ bí akọ́kọ́ fabọ́ ní ńlá ni wọ́n kọ́ fabọ́ oúnjẹ kó tó lọ ti jẹun yẹn ṣe kó everyday. Ìgbà tí Ramadan wá tán, wá ní pé méjì kó wá tún gbogbo léṣe.
Na sisi Wakenya huwa tabia zetu ni zile, ukisikia kitu unakichukulia pale kilipoongelelewa.
Àwọn méjì wá lọ. Nígbà táwọn méjì wá lọ yẹn, ó wá ní bàbá òun. Ibi tó máa ti ń jókòó sínú àwọn gáwà wọn yẹn pé wá ní kóun wá, kóun fẹ́ bá òun lò pọ̀, kóun máa fóun lápò méjì àbọ̀.
Kwa mfano, katika matamshi yake amesema kwamba
Pé ẹ̀yìn dẹ̀ lòun máa gbà ó.
hey, hadi nasikia uzito kuyazungumza, nasikia uzito kuyarudia vile alivyosema yeye, kwa sababu sio matamshi mazuri hata kidogo, sio matamshi mazuri hata kidogo.
Kóun wá pé àbí nǹkan tí ń ṣe ẹ́. Ẹ mọ̀ kóun wá pé láíláí òun kóun ò ní interest. Bóyá ó ti wá bá ẹnì kejì ẹ̀ sọ̀rọ̀. Ẹni tó jọ lọ tó kó méjì kejì yẹn, bóyá ó ti wá bá ẹni yẹn sọ, ó ní àwọn ti gba owó báwọn méjì jọ sọ pé ọ̀gá àwọn lè fún àwọn lówó yẹn.
And nitarudi kusisitiza kwa sababu tuko na idara za usalama, na sisi kama Wakenya tunatoa pesa nyingi, tunatoa pesa nyingi za ushuru.
Meanwhile, ẹnì kejì òun yìí dẹ̀ rèé, ọkọ ẹ̀ tó jẹ́ àfẹ́sọ́nà ẹ̀, ọmọ ìlú wa tó tọkọ tí wálé gangan tó fẹ́. Mọ́tò yẹn bàjẹ́, ó ní ìdí owó tó fẹ́ fi tún ṣe, ìyẹn ń bínú, ìyẹn ní kó fóun ní àpò méjì àbọ̀ owó.
Mkenya tunalipa ushuru. Kwa nini maisha yanakuwa, kwa nini vitu vina, yani bidhaa zinakuwa ghali?
Ìgbà tó máa di ọjọ́ kejì, bí bàbá ṣe sọ ẹni tó fẹ́ fún ọ̀gá wọn yẹn pé ẹnìkan péré ni kó mú wá, kó má mú òun wá, òun ò jẹ́, òun pé iṣẹ́ òun ò dáa.
Kwa nini mwananchi wa kawaida anakosa maisha mazuri? Niliwapatia mfano wangu. Nilianza kufanya kazi nikiwa na miaka 9.
Ó ní ẹni yìí dẹ̀ rèé, òun lòun fún lóúnjẹ, kò sí kankan, kò sí oúnjẹ àbáyé lọ́wọ́ tẹ́pẹ́ àwọn òun mọ̀.
Nikasema nitakuja kupiga mahesabu kutoka nina miaka 9 mpaka umri niko nao.
Ó kò lówó tó máa fi jẹun, nǹkan táwọn fẹ́ rò ní máa ní kò sówó lọ́wọ́ òun.
Sijawahi kaa chini ama lala kitandani nikapata usingizi mzuri. Labda niwe naumwa, labda niwe niko mgonjwa.
Nígbà tó wá dé, bó ṣe ní bí àfẹ́sọ́nà wa padà wá gba àpò méjì àbọ̀ nírọ̀lẹ́ ni kó wà kó ń bọ̀ ló ti rówó.
Pesa zangu zinaenda wapi? Pesa zangu zinaenda wapi?
Ìwọ ló gbé lọ́dọ̀ bàbá yìí.
Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunafanya kazi mtambo wa kibiriti Miritini.
Ọmọ ìlú àwọn dẹ̀ ni.
Kule walikuwa wanatoa kibiriti na walikuwa wakifanya zile promotion zao, kama vile mnaona sasa hivi kuna hii promotion ya Safaricom.
Ọlọ́ ọmọ Kenya ni. Òun wá ní oṣù tí wá hùwà burúkú ni, ó tún wá mú èèyàn tó ọkàn ṣáyé ní tiẹ̀ gbogbo lónìí.
Promotion ilikuwa ni nunua Kenya, jenga Kenya. Pesa zangu zinajenga Kenya, na sio mimi tu. Sio mimi tu, kwa sababu unalipa school fees, wenye hawana nyumba zao wanalipa rent, wananunua chakula, wananunua mavazi.
Àmì Ọlọ́run, àmì Ọlọ́run.
Okay, hii ni system ya kawaida.
Ah, kì í ṣe nǹkan tó rọrùn.
Hii ni system ya kawaida ambayo sisi wananchi wa kawaida tunafaa tufanye kwa sababu ndio maisha yetu. Lakini tunalipwa nini? Tunalipwa nini na serikali?
Bẹ́ẹ̀ ni k'Ọlọ́run ṣíjú àánú ẹ̀ wò.
Kitu ambacho tutalipwa kutoka kwa serikali ni lazima tupate amani. Taifa liwe na amani. Hakuna kitu kizuri kama watu kuwa na amani. Lakini ile amani inayumba. Si kwamba sisi wananchi wa Kenya ni wazimu.
Rídùn
Hakuna mtu ambaye ni wazimu. Kila mtu yuko na akili zake timamu. Ndio kwa sababu mtu akimaliza shule anatafuta kazi.
mo máa ti pè wọ́n, ó ní ó tún di August ending.
Akipata kazi anaanzisha maisha yake, anajilipia bills zake.
Mo rò pé wọn ò serious. Ó ní kí n tún fóun lẹ́sọ̀ months, ó di 9.
Na hivi huwa ndivyo inavyotakikana. Lakini tatizo linatokea wapi? Tatizo linatokea wapi hadi tunakuwa na mshike mshike za hapa na pale? Ni haya matamshi ya viongozi. I think mimi sio wa kwanza kuzungumzia hili swala kwamba watu wawe na nidhamu. Viongozi wawe na nidhamu katika matamshi yao. Kwa mfano sasa tuchukulie tu hili la sasa hivi. Tuchukulie hili la sasa hivi la David Maraga. Sijui huwa matatizo ya akili watu yanawapata wakati gani. Wakati akiwa kule alikuwa tu mtu mzuri, kiongozi mzuri, anafanya kazi yake vizuri alivyokuwa serikalini. Anajua kabisa umuhimu na thamani ya serikali ni nini. Sasa hivi ametoka. Sijasema kwamba watu wasipige siasa kuhusu wewe unataka kuwa kiongozi kujipigia debe, lakini yapo mambo ya nitarudia kama ule msemo niliosema wakati wa Kenya walivyojibeba kuenda kwa Mama Samia wakazua vurugu kule. Sitasema Mama Samia, serikali ya Tanzania. Wakaenda wakaleta hali ya taharuki. TikTokers waliingia, YouTubers waliingia, watu wa FB waliingia kuzungumzia hili swala moja, but they don't speak it in right ways. Walikuwa ho, Mama Samia, rais wa Tanzania ni rais mbaya, ametaka, ananyima haki watu. Sisi wa Kenya alikuwa tumepeleka msaada. Niliingia hapa nikauliza swali, mlikuwa mnapeleka misaada? Yes, hatukatai. Kule Tanzania kuna watu hali zao si nzuri, na ni kila mahali, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuumba tukiwa tunatoshana. Ni kila mahali. Mlikuwa mnapeleka misaada, mlikuwa mnapeleka magunia ya sukari, mlikuwa mnapeleka magunia ya chumvi, mlikuwa mmepeleka magunia ya unga, hata carton za maji. Mumepeleka misaada ya kisiasa. Siasa ni nini? Siasa ni maslahi ya mtu binafsi. Akaja akaongea juzi mkuu wa chuo kikuu akasema kwamba kama serikali haitatoa pesa, mimi kama mwananchi wa kawaida ninajua hizi pesa ziko, kwa sababu tulipotengeneza katiba tulielimishwa.
Tulielimishwa tukaambiwa kwamba kuna pesa zinatolewa za mashule, kuna pesa zinatolewa kwa madaktari, kuna pesa zinatolewa za misaada za kusaidia vijana, kuna pesa, yani kila kitu tulielimishwa. Kwa hivyo sisi sio wajinga, na kila wakati serikali inakusanya ushuru, na ikikusanya ushuru wanatuletea watu wanaohusika na mambo ya ushuru kwamba serikali mwaka huu imekusanya ushuru kiasi fulani. Hizi pesa zinaenda wapi? Kwa sababu msibebe watu ni wajinga kutaka kusema kwamba president ndiye anayetumia zile pesa vibaya. President yuko kazini na kila mmoja anajua president anapata mshahara. No, tuongeeni kitu ambacho kinaeleweka, kitu ambacho mtu ukikisikiza kinakuletea maana. Maraga amesimama akasema kuwa, na hii huwa iko kwa viongozi wengi sana, ndio kwa sababu juzi nikazungumza mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka akisimama amekuwa pale kwenye hii serikali, na yeye ndio mtu wa pekee ambaye huwa anafanyiwa favor sana na hii serikali ya Kenya.
Ará ilé mi ni ó wà lórí TikTok ní ṣe fídíò.
Kila serikali itakayochaguliwa, labda tuseme nyinyi vijana ambao mko 18 years hamjaona hizo serikali zingine zenye zimepita.
Òun jókòó tó ń wò lórí TikTok. Ó ń ṣe fídíò.
Let me talk to you. Kila serikali inayochaguliwa, Kalonzo Musyoka anapata uongozi, anakuwa ndani ya ile serikali.
Ní inú iṣẹ́ ló ń ẹ bá máa pariwo ẹ̀yin náà lóhùn òṣèré nìyẹn.
Unashangaa after few minutes ameanza kugombana na president kwa sababu ya manufaa yake binafsi. Ndo alisema shehe mmoja, utakapopata kazi, penda ile kazi, ridhika na ile kazi, usijitafutie mamlaka zaidi, kwa sababu ile kutafuta mamlaka zaidi ndiyo inayoleta matatizo. Tukamwona huyo mkuu wa chuo kikuu akija akisema kwamba, nafikiri kabla yeye aseme, mimi nilikuwa nishaongea na vijana especially wenye wako chuo kikuu wasitumiwe vibaya, kwa sababu nimeona president alipokuja kuongea kuhusu mambo pigeni risasi, alikuwa anamaanisha wahalifu ndio wapigwe risasi.
Mo ti ń bá wọn sọ̀rọ̀ gbogbo ìgbà tó ń wá pé àsìkò yìí kò sí ẹ̀. Nígbà tó wá sí wọn wọ́n dẹ̀ pé gbogbo ìgbà ni máa ń message. Ìgbà mí kan tó pé àmọ́ wà nínú mọ́tò. Ó tiẹ̀ ní lady kan tó pé ó wà online nígbà tá jọ pẹ̀lú àwọn tá jọ ṣe kíní seminar yẹn.
Sasa hapa ndipo sisi wananchi huwa tuko na tatizo kubwa.
Mọ̀ṣúrà yẹn Mọ̀ṣúrà lọ bá wọn gbé, mo wá sọ fún wọn pé tó bá rí torí wọ́n máa ń rí part-time gan.
Tunakaa kama ambaye sisi Wakenya wote ni wahalifu, mpaka inafika extent mtu akisema we ni Mkenya
Wọ́n wá ní kí ló tiẹ̀ pé náà? Waitress ní bọ́tẹ́ ní wọn ò fẹ́ ẹni tó bá sanra.
unaanza kutafuta excuses.
Bí àwọn neighbors àwọn náà kan tó kíní náà pé wọn ò gbà wọ́n, wọn ò fẹ́ ó ní wọn ò pé ẹni tó bá tiẹ̀ slim rárá ní Ghanaian yẹn máa ń gbà.
Unaanza kutafuta kwa sababu sisi wananchi hatujiongelelei, tunangoja tuongeleshwe. I'm sure leo ni Saturday, ikifika kesho Jumapili, siku ya maombi, hakutashikika.
Àǹtí yìí náà mo sì message ẹ̀ níjọ́wọ́. Tẹ gba nọ́mbà lọ́wọ́ ẹ̀, àǹtí Bùnmi yẹn.
Kila mtu atakuwa akili yake imejaa yale maneno ambayo ameyazungumza David Maraga kwamba Rais Ruto ni mwizi.
Èmi àti wọn náà sì sọ̀rọ̀ lánàá.
Rais, no, this is a very big statement.
Even gan area kan náà láti wá láti kékeré.
Hii ni very big statement.
Mo rí tó post palace ọba gbogbo wọn ní à pé ṣé area bá wà ní area bàbá wọn náà ti wá wọn náà small world.
Na sijui mkuu wa usalama anafanya kazi gani. Yes, I know kwamba hawa watu wakishashikwa, unajua wameshajitengenezea ile sheria. Wameshajitengenezea ile sheria ya wanasheria. Yaani unajua hizi sheria zilikuja, sitachoka kuwakumbusha.
Ó sì fara náà máa dúpẹ́ lọ́dọ̀. Kí wọ́n máa dúpẹ́ ni, kí wọ́n máa dúpẹ́.
Hizi sheria zilipokuja, tuliona zinakuja tulikuwa tuliziitikia.
Àmín.
Tulisema yes, kwa sababu tulikuwa tunaona ni sheria inakuja kutusaidia sisi wananchi wa kawaida. Wakaanza kusumbua wamama huko vijijini, sijui mashamba yameibiwa, sijui.
Okay, sir.
Tuweni makini na hawa watu wanaotengeneza vitu. Tuweni makini sana na hawa watu I'm sure David Maraga amejikaranga. Hii inafaa iwe ni police statement, especially tena kwanza hata iwe ni ya kimataifa.
Inshallah.
Kwa sababu kwa nini tuko na Umoja wa Mataifa?
Okay. Ẹ pẹ́ sọ̀rọ̀ admission yẹn, ẹ sọ fún bẹ́ẹ̀ ni.
Hatuko na Umoja wa Mataifa wautumie kutuzia uoga kama vile huwa wanafanya.
Ní àbúrò wọn má bínú.
Wanaenda wanaleta wageni kutoka nje kuja kumquestion president.
Okay.
Tuko na Umoja wa Mataifa for extra help.
Mashallah.
Kwa extra help watu hii inafaa David Maraga ashtakiwe katika vyombo vya Umoja wa Mataifa kwa sababu amekiuka mipaka, amemtukana president hadharani.
Okay. Ṣé Umu ò tẹ̀lé yín padà wá ni? Umu ò tẹ̀lé yín padà wá. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kama David Maraga aliyekuwa mkuu wa maofisa wa polisi anaweza akaongea kitu kama kile, raia mwingine ataongea nini?
Okay. Kò lè wà convenient.
Na hii bado ni mifano ile ile ya kuwafundisha vijana tabia mbaya ambazo tumeziona huko nyuma.
Ah, okay.
Hadi mtoto mdogo wa 10 years, mtoto mdogo amekosea nani? Anamtukana president in public. Si kwamba namtetea President Ruto eti kwa sababu niko kwenye serikali ya President Ruto. I used to talk about presidents kabla. Mwenye president ambaye sikumzungumzia maisha yake ama kuzungumza anachokifanya ama asichokifanya ni Moi, kwa sababu nilikuwa mdogo. Niliwaambia wakati Rais Kibaki alisimamisha mambo ya mapikipiki, I was there. I was happy for this president. Nilikuwa na furaha na taifa. Nikaona mabadiliko, nikaona vijana wasiokuwa na kazi wamepata kazi, vijana chokoraa wamepungua.
Ah, ẹ wò ó lágbára. Èmi gan ti pósù kan báyìí. Ṣé mo ní kó ní sùúrù díẹ̀ fún mi pé kí ẹni tó lóun fẹ́ fún mi lówó fi gba owó.
Alipokuja Uhuru Kenyatta mkamfanyia nini?
Alipokuja Uhuru Kenyatta mkamfanyia nini? Vijana wakarudia zile hali zao za zamani, kwa sababu ilikuwa hakuna mtu anataka Uhuru Kenyatta aongee. Uhuru Kenyatta akisimama kuongea mnamzom. Matatizo yako na sisi wenyewe wananchi, matatizo yako na sisi wenyewe wananchi, ndio kwa sababu hawa watu wanatutumia vibaya.